Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na Mama Dangote pamoja na onyo ambalo kaweza kulitoa leo kwenda kwa Shilole.
Yep.
Kwa kitendo ambacho amekifanya Shilole, Mama Diamond hajakipenda.
Kweli.
So akawa amemkanya kwamba akome kumletea Diamond watu ambao hawaeleweki.
Sure.
Kwa sababu kuna mwanamke ambaye Shilole alimleta kwa Diamond, ambaye huyo mwanamke Mama Dangote anadai kwamba ni mwanamke ambaye ana nia ovu.
Sio njema.
Sio njema. Kwa maana yake huenda akawa na wanga na nini na vitu kama vile, so Ametumwa na
Ametumwa. Tumwa hata na watu huko, bwana nenda wewe fika kule fanye hiki na hiki. Kwa maana yake inabidi mama atetee mwanae asipate madhara.
Asipate madhara, au sio? So watu wamekuja kudondosha komenti zao tofauti tofauti. Huyu hapa anasema kwamba huyo shabiki itakuwa amekuja kuiba nyota ya Simba, ndio maana Simba alihisi mapema akaacha kumpa mkono na wala hajamshobokea. Da, we Shishi wewe, sio kila shabiki ni mzuri. Yaani li mtu litoke Ufaransa liache kupiga picha na akina Pogba huko aje Tanzania kupiga picha na Chibu. Ka tafuteni njia nyingine za kumshusha Simba, ila sio mbinu zenu za kishamba hizo. Anasema big sana mama, kwamba big sana mama wa taifa, Mama Dangote.
Hatari sana
kwamba mtu aache kupiga picha
na kina Pogba kule, wacheza mpira wanakuja kupiga picha na kina Na Simba.
Simba. Sasa huyu hapo baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kosa ni la Shishi, yeye hakujua bwana kitu, kafanya kumkutanisha mtu na shabiki yake basi. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mama wa taifa la wapi jamani? Kwa sababu huyu amesema kwamba big sana mama wa taifa.
Mama wa taifa. Anauliza taifa gani?
Mama wa taifa lipi?
Wakati sisi tunawafahamu.
Kwa sababu kwamba Uswahili umewajaa mpaka mnapangia mashabiki. Du, aise hii ni hatari. Lakini sio Uswahili.
Sio Uswahili.
Ndio mwingine ni
Mbona haijawahi kutokea toka zamani tunamuonaga Diamond kuna watu wanamfuata mashabiki.
Hawajawahi kutokea wakamkataa.
Mama Dangote akakataa. Kuna yule alikuja shabiki akapiga magoti, na nataka nini, akapewa hela, si hela pikipiki. Kuna mashabiki tofauti tofauti wanakuja wanamkumbatia, wanafanyaje, wengine wanachora tattoo, wanapewa hadi hela. Sasa kwa nini huyu hapa akataliwe? Na hajaomba kitu chochote, hajaomba pesa, ni kupiga picha. Kwa nini Mama Dangote amefikia hapo mpaka ya kumind? Kwa lazima kidogo muwe na doubt, mnaangalia kwamba mbona wengine waga Diamond mpaka anawapa na pesa. Mashabiki, yule alichora tattoo na logo ya Wasafi akapewa pesa mtaji. Huyu hapa alikuja mwingine akapewa nataka si mtaji, akapewa milioni ngapi, si milioni 2 siku ile. Kwa maana yake unaanza kufikiria mara mbili mbili. Kwa nini huyu hapa akataliwa? Kwa nini mdada vipi, kwani yeye ndo tuseme kwamba anogega maji ya mikosi. Kafikia tu na kwanza nakataliwa na mama mkwe.
Huyu hapa sasa kwamba acha imani za kishirikina ili uende mbinguni. Ka mwingine akaja akasema kwamba Taifa Star au taifa la wapi jamani, nyinyi ndo mnaotuita, ndo mnaomuita Mange Kimambi dada wa taifa nyu. Kwa sasa kwamba hayo ndo yanaleta virusi vya COVID-19 huku linakuja eti jamani, mambo yana mambo. Eti anakuja amejipanga kumuumiza mtu kinafiki.
Kwa yule kijana
Mama na akili sana huyu. Kwa sasa kwamba kweli kabisa kama Shishi na mawasiliano mazuri na Diamond, why hakumwambia kwanza Kadriki kumsimamisha kwenye msafara wake na kumuomba hilo tukio. Ila tangia nimeona ile hali nikajua tu Diamond atamind sana kwa sababu yeye ni star mkubwa. Kama yeye akuipenda jinsi gani kuonesha Diamond. Ana maana gani? Anasema kwamba kwa jinsi ambavyo Diamond alionyesha sio mtu wa kumheshimu cause wamezoeana, ndio ufanye kila kitu, dunia imeharibika bwana. Alafu huyo Diamond ana maadui wengi, sio kwamba sio hapa tu, inawezekana Afrika nzima. Kusema ukweli, Shishi hajafanya jambo jema hapo, mimi namuunga mkono Mama Diamond.
Mama Chibudim.
Kwa huyu hapa nadhani huyu hapa ameeleza kwa urefu, lakini nani yake anasema kwamba Shishi hakufanya kitu kizuri.
Kama wanafahamiana na Monde amezoeana, angemtafuta kwanza kwamba kuna moja mbili tatu.
Angempigia kwanza Sio msafara. Kwa sasa kwamba Shilole ana akili jamani kwa hicho ambacho amekifanya. So kama Diamond yupo single ndo aanze kumletea watu kutoka sehemu tofauti tofauti, Amekosea sana, hawezi kumfanyia hivyo mtoto wa mwanamke mwenzio.
Mama amemind, hataki maelezo. Shishi inabidi aombe msamaha.
Huyu hapa anasema kwamba wajinga tu hawa wanadhani bila mama kumprotect huyu kijana angekuwa wapi leo, na bado anahitaji miongozo ya mama yake sana tu. Dunia yenyewe ya wadangaji hii, wanasubiri kijana aliyefanikiwa akijitokeza tu wote wanamfuata. Mama yupo sawa kabisa.
Analinda mtoto wake. Mimi yani hata sioni tatizo la mama kumlinda mtoto, kawaida kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba Chawa Kibonge kaambuliwa, kwamba Chawa Kibonge kaumbuliwa. Huyu si anasemaga Zari ndo anafaa kuolewa na Nasibu, imekuwaje tena anampelekea Mfaransa? Asante Final Say kwa kumnyonyoa hadharani mishavu ile.
Yeah. Kwamba leo
Kama Shilole si ndo anasemaga Zari ndo anamfaa kuolewa na Mondi, imekuwaje leo tena?
Zari ndo mwanamke leo hii anatuletea Mfaransa. Kwa nini sisi tumesema? Kwani tunataka Mfaransa jamani? Mama naye akashtukia mchezo akasema hakuna kitu kama hicho. Dunia haiko hivyo Shilole. Usiamini kila kitu. Usiamini kila unachokiona.
Siamini kila kitu ambacho macho yanaona. Wangapi na magari lakini yote mkopo. Kwa sasa kwamba let's say Diamond ange jamani, huyu hapo mwingine sasa kwamba hatari kwa kweli, kila mwanamke anatupiwa mundi. Bisandra pole sana, hii dunia ilivyo da. Kwa sasa kwamba Nasibu Abdul ni mtoto tena wa kulelewa na kuchaguliwa mke, hapaswi kuambiwa wa kuoa. Anasema kwamba Nasibu Abdul si mtoto tena wa kulelewa au kuchaguliwa mke, hapaswi kuambiwa wa kumuoa au wa kuzungumza naye in public kwa masuala haya.
Si mtoto.
Anasema kwamba ila wewe kumweleza kwamba nini, ila wewe kumwelekeza ni busara sana, ila kama familia kwamba mna taratibu zenu na nyinyi ndio mnajua kinachowafaa. Hapo tunawapa jicho.
Yaani wenyewe wanasema kwamba yeye anachoona kwamba hivi Mama Dangote hicho mind ni kupelekewa mwanamke. Kwa hiyo anasema kwamba hivi hapana, huyo sio mtoto, ni mtu mzima.
Kwamba mimi huyu nilivyomuelewa, anasema kwamba Nasibu si mtoto tena wa kulelewa au kuchaguliwa mke.
Yeah.
Hapaswi kuambiwa wa kuoa au wa kuzungumza naye in public kwa masuala hayo. Anasema ila wewe ni mtu wa kumuelekeza, yani Mama Dangote sasa ni mtu wa kumuelekeza busara na nini na kumpa na nini.
Kutoa tu baadhi ya ushauri
Anasema lakini pia ila kama familia lazima kuwe na taratibu na taratibu zenu.
na taratibu zenu.
So huenda Mama Dangote hajapenda hicho kitu kutokana na taratibu za kifamilia, lakini Diamond si mtoto tena wa kuchaguliwa mwanamke, lakini kama familia si utaratibu wetu ule wa kuletewa letewa mwanamke.
Za kifamilia wa kumwambia wana Okay. Kuletewa mwanamke.
Bwana, kwa komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.